Rais wa Marekani Donald Trump amewatetea polisi wa Buffalo waliomsukuma na kumjeruhi kikongwe wa miaka 75 wakati wa maandamano ya kupinga ubaguzi wa rangi nchini humo. Rais Trump amesema hayo kupitia ukurasa wake wa Twitter baada ya kuandika kuwa polisi walilazimika kumdhibiti yule mzee kwani alikuwa na nia ovu ya kuiba mawasiliano ya wale polisi. Maandamano makubwa yanaendelea nchini humo tangu alipofariki Marekani mweusi George Floyd kwa kuuawa na polisi mzungu, huku rais wa nchi hiyo akionekana kupingana na madai yao. George Floyd anatarajiwa kuzikwa leo hii. Kwa taarifa mbalimbali endelea kutufuatilia Global TV, ambapo unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram kama Global Publishers. Kwa upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.